It comes to family, let's say tumesettle na wewe and when we were dating sikuwa nakuonyesha, nilikuwa nakuonyesha I'm caring kind of things, I'm kind of responsible. Lakini after tuseme umesema nimekuoa, then later on you come upate kuna characters zenye nilikuwa nazo kama za ulevi, things like that, I'm not responsible. Hiyo tu ya kuwa responsible ilikuwa kuficha white. At that time can you leave me ama?
Sasa I'll try to make you change, and if you don't change, then hakuna option. Tukijaribu kupasha moto, tukijaribu kuongeza kuni ikose kuwaka, tunatupa. Hiyo natupa tu, siezi force hiyo mapenzi. Especially some things usipoacha, mimi hapana. Kwanza sipendi mwanaume drunkard. I have bad histories of drinking men, so siwezi taka mwanaume mwenye anakuja yeye ni drunkard kila saa, maybe hata amekuja amewapata usiku amewafukuza wewe na watoto wako nje, mnaenda kulala nje saa 6.
Na kama ni responsible drunkard.
So that man, no. Mi sijaona responsible. Sijaiona. Mwingine aingia na matusi na ni usiku, watoto wako hapo. See? Yeah, nataka pia mwenye at least atakuwa role model wa watoto wenye maybe tutapata. Yeah, I don't want that man mwenye ati atakuja hapo hivyo and then ako like ameanza kutusiana matusi zingine hadi mtoto akitoka huko nje pia aitane, utaanza kusema aje?
True.
Mi nataka mtu mwenye mtoto wako atakuwa hata ukienda shule mtoto anasema, "Yeah, that's my dad." Si ati unakuja shule mtoto anaanza kusema, "Hey, heri mama angekuja," ama hata heri wangetuma brother yangu mkubwa. I want a responsible man.
Okay, another question. What you as the wife, ukidate when your husband is when ndo una earn more than the husband, does that hii inakuanga factor kwako ati unaweza, as in, unajua kuna wale mademu hupata do mingi kuliko boy wao, wanaanza kiburi, things like that, ama?
Okay, siwezi pata kiburi. This is, wacha tutumie pesa zetu. Lakini si ati ikuwe ati oh, mi ndo na earn, mi peke yangu ndo na earn, naleta kwa nyumba. No, mi siwezi kuprovidea. Wacha tuprovidiane. We use our money.
Wasisi wawili wasi unajua kuna wale mademu wanakuanga pesa zako ni zake, pesa zake ni zake na zangu ni zetu, so
Yeah. Tunasema this is our money. For that, I can decide maybe half, half will be mine.
lakini yangu yote ni yako,
Sa hiyo ingine si we use, tunatumia. Yako tunatumia, but mine inakuwa tu half.
tutatumia nusu.
Bora tu si bora nimekusaidia. Ama unataka wife wa nini? Si unataka wife kama helper?
Let's say, okay, it reaches a point yenye mi ni lose my job and I lose everything that I have of mine, so will you still be supportive ama?
Nitakuwa supportive as I watch you. Wewe unafanya nini? Na kusupport, wewe unaenda masherehe ama na kusupport as unatafuta something else to do.
Actually, let's say for example, mi ninakuanga tu ule mjango wa when I'm working hard, tuseme nimepoteza job, I do work hard, but then I'm not into alcohol or such things. Usituone watu wa dread useme, "Oh, you're into alcohol and such things." And plus, when let's say I go for opportunities, when opportunity comes once, kama ya DJ, but sijasema nataka kuwa DJ, it's something that I was planning to venture in. Plus me, let's say when my wife or wife is not hayuko comfortable na me doing that thing, I'm a type of guy who is able to listen, who is able to, as in, unajua ile familia yenye mnakaanga chini mna decide hivi na hivi na hivi. So as for me, mi naweza sema I'm that kind of person. And let's say pia mi hukuwa jealous at times. Naweza hiyo side ya work, let's say when ni vixen, me actually hii job ya kuexpose mi sipendi, like being a vixen, kuwa DJ, vitu kama hizo.